Masiku 10 haya yaliyokuwa mbeleni yetu ilikuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa masahaba wake ridwanullahi alaihim, yalikuwa yana umuhimu wa kipekee. Ibada wa qiyam wa tilawatul Quran, ilikuwa ni masiku 10 ya kukithirisha ibada na visimamo vya usiku na kusoma Quran. Falinataaraf, basi njoo ndugu yangu tuangalie alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masiku 10 haya anayatumia vipi, linaktadi bihi, ili tupate kuwaigiza wao na sisi tufanye kama walivyofanya. Ihya al-lail, walikuwa wakihuisha usiku, kwa maana ilikuwa usiku wakiutumia fi salati wa dhikr, katika kusali na katika kufanya adhkar. Ilikuwa usiku una sifa iliyokuwa ya kipekee, walikuwa wakikesha usiku katika ibada, ikiwa ni sala, ikiwa ni adhkar. Iqadh al-ahl sala, kuamsha watu wetu na wao wafanye ibada kama ilivyopokelewa, wa aiqadha ahlahu. Na alikuwa mtume wetu sio anafanya ibada peke yake, alikuwa akiwaamsha wake zake na jamaa zake ili wawe pamoja kwenye ibada. Na hivyo ndiyo muumini anavyokuwa na alivyoamrishwa, qu anfusakum wa ahlikum nar, okoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Kwa hiyo haitoshi ukasimama peke yako wakati watu wako wamelala, haitoshi ukafanya mambo ya kheri na fadhila wakati watu wako hawafanyi. Huwatakii kheri, huwatakii na wao wawe miongoni mwa wale wacha Mungu watakaofuzu. Bila shaka na wao utawaamsha, na wao utawasisitiza, na wao utatumia hata nguvu inavyowezekana kuwasisitiza na mambo ya kheri kama haya. Al-i'tikaf, kufanya i'tikafu katika misikiti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada ya i'tikafu katika masiku 10 ya mwisho, hata tawafahu Allah, hakuacha mpaka Allah alipoichukua roho yake. Wal ashru al-awakhiru fiha lailatul qadr. Natambua masiku 10 haya yaliyokuwa mbeleni kuna usiku wa cheo, usiku uliokuwa mtukufu min alfi shahr, kuliko miezi 1000. Kwa maana nyingine, usiku mmoja uliokuwa bora zaidi kuliko miaka takriban 84. Idha amilta fiha, ndani ya usiku huo ukifanya ibada, fakaannak, utakuwa kama vile uliofanya ibada ile miaka 84. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Basi muumini anatakiwa kwanza apunguze kuingiliana na watu na kukaa na watu, akajitenga peke yake, akafanya ibada, akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio muda wa mazungumzo, sio muda wa porojo, sio muda hata wa kutembeleana. Maulama wanasema jitenge kwa ajili ya ibada, ikawa ndani yake wakithirisha dua na kumkumbuka Allah na kusoma Quran na kufanya mambo ya kheri. Wa min ahammul a'mal, natambua katika matendo yote tendo lililokuwa bora zaidi ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, hakika tumeiteremsha hiyo katika usiku wa cheo, nahu Al-Quran Al-Karim, inna anzalnahu fi lailatil qadr, yani Al-Quran. Si miongoni mwa mambo ambayo hutakiwi kuyaacha. Ukiingia usiku ukakithirisha kusoma Quran, ndiyo masiku haya Qurani ilipoteremshwa.